Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba. Mimi ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossip pia hapa ndo mahala pake. Behind the mic nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZSO, hakuna kitu ambacho kitaharibika hapa. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu mama mzazi wa msanii Nasib Abdul. Hapa namwongelea msanii Diamond Platnumz, mama yake sasa ambaye ni Bi Sandra, anaitwa Bi Sandra baada ya kuachana na alikuwa mume wake wa kipindi hicho. Namwongelea baba Dangote ambaye ni baba mzazi pia wa msanii Nasib Abdul, mzee Abdul Juma. Aliolewa na jamaa mmoja anayejulikana kwa jina la Uncle Shamte au Emrali Jones, ndio jina ambalo analitumia huko katika mtandao wa Instagram. Ndoa yao ilifana na vitu kama hivyo, japo haikuwa kubwa kivyo, lakini ilifana na mahusiano yao yakawa pambe kupita maelezo, yakawa kama mahusiano ya vijana hivi. Nadhani kwa wale watu ambao wanamfuatilia vizuri Bi Sandra watakuwa wanaelewa nini ambacho nakizungumza hapa. Zile hangouts hapa na pale, Uncle Shamte pamoja na Bi Sandra hadi mpaka kwenye swimming pool kama vijana vile wakirushiana maji. Ndio raha ya mapenzi. Mapenzi sio mpaka tu kwenye nani kitandani. Mapenzi eneo lolote lile mnaweza mkafanya mapenzi wewe na mpenzi wako, sio tu mpaka kuna nini hiyo kurushiana maji kwenye swimming pool, sijui mmeenda beach, mmefanya hivi, mmebebana mgongoni. Mama Dangote anabeba mpaka mgongoni na uzee wake. Ndio mapenzi. Mapenzi siku zote yanatendensi ya kumrudisha mtu utotoni. Kama una mpenzi wako then akufanyie mambo kama hayo, jua mna mapenzi ya zama hizo, zama za mawe. So mwambie mpenzi wako akufanyie kama ambavyo Bi Sandra na mpenzi wake Uncle Shamte wanafanyiana. Ni wazee lakini wanarudishana utotoni, wanafurahi kwa pamoja, wanalishana zile ni aje ni gani, japo mambo ya huko kitandani sisi hatujawahi kujua wanafanyeje, lakini vitu kama hivyo tunaviona na wanatuonyesha kwa kutumia Instagram page zao na wambea wetu ambao wananyapia nyapia. Sasa kuna habari ambazo zinasambaa right now kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mume wake Bi Sandra kuchepuka nje na kuzaa mtoto nje ya ndoa yake. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu wanahisi huenda Bi Sandra kwa Uncle Shamte walichukua na tu hewani. No, ni ndoa kabisa. Watu walipiga vigeregere, watu walienda pale tukala, japo ilikuwa kisirisiri sana, ni ndoa ilikuwa. So aliolewa kihalali kabisa na Uncle Shamte. And kwa hizi habari ambazo zinasambaa mitandaoni, tukaona tumtafute Bi Sandra tumsikie anasemaje. Na hii ndio sauti ambayo inamuonyesha Bi Sandra akizungumzia ujauzito au mtoto ambaye amezaliwa na mama mwingine ambaye inasemekana kwamba alikuwa date na Uncle Shamte maarufu kama I am Rally Jones. Tumsikilize hapa Bi Sandra anazungumziaje bana ujauzito ambao inadaiwa kwamba mume wake ndiye aliyehusika, yani alinani alikuchikuchi, then kitanda kikatoa majibu, then mtoto akazaliwa. Kozi mtoto atokei tu mara pa hapana. Mtoto anazaliwa baada ya kitanda kutoa majibu ya nani nani nani. Hem, tumsikilize hapa Bi Sandra, then I'm gonna be back.
Ulisikia habari za mwanamke aliyezaa naye?
Simjui mimi mtu alozaa.
Sharifa. Mama, asante nakupenda.
Nipende mimi simjui mtu alozaa. Hata kama kazaa sio mke, mimi mke najulikana kote. Sasa kama anazaa azae tu kweupe, hakatazwi mtu kuzaa. Alafu mimi sio tasa, watoto nao na tena wanajulikana dunia nzima, wanalifaisha jiji. Haya, sasa mimi mtoto wake mimi atanishughulisha nini? Ndio kwanza mchanga, kama kazaliwa au hajazaliwa, hanibabaishi chochote. Sasa na mwanamke anaye hanibabaishi chochote, hana mbele wala nyuma. Mimi sio muuza uchi, mimi ninakaa kwangu na nina familia na ninajiheshimu na nina kila kitu.
Na mahaba,
Kama yeye kachepuka akaenda kuzaa azae, hatukatazwa kuzaa kama yote.
mahaba moto moto.
Safi sana, safi sana. Mama, labda lingine unawaambiaje hawa wanaopenda kukuzungumzia zungumzia maneno? Ulisikia habari za mwanamke aliyezaa naye?
Simjui mimi mtu alozaa.
Sharifa. Mama, asante, nakupenda.
Nipende, mimi simjui mtu alozaa. Hata kama kazaa sio mke, mimi mke najulikana kote. Sasa kama anazaa azae tu, kweupe hakatazwi mtu kuzaa, alafu mimi sio tasa, watoto nao na tena wanajulikana dunia nzima, wanalimaisha jiji. Haya, sasa mimi mtoto wake pia atanishughulisha nini? Ndio kwanza mchanga, kama kazaliwa au hajazaliwa, hanibabaishi chochote. Taka na mwanamke anaye hanibabaishi chochote, hana mbele wala nyuma. Mimi sio muuza uchi, mimi ninakaa kwangu na nina familia na ninajiheshimu na nina kila kitu.
Na mahaba,
Kama yeye kachepuka akaenda kuzaa azae, akikatazwa kuzaa kama yote.
mahaba moto moto. Safi sana, safi sana. Mama, labda lingine unawaambiaje hawa wanaopenda kukuzungumzia zungumzia maneno?
Hivyo ndo jinsi ambavyo Bi Sandra aliwaka kweli kweli baada ya kusikia mume wake ameenda huko kuzaa. So yeye anasema hajali na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao mlikuwa mnamjaza sumu sana azidi kupanic, no, yeye hajali. So tuache tu jamani. Ila kama ni kweli Uncle Shamte naye wa moto sana. Unahisi ni sahihi kwa Uncle Shamte kufanya hivyo au basi amezingua au sio ukweli wanamsingizia? Walimwengu wanasema kwamba siku zote lisemwalo lipo au halipo, lisemwalo lipo au halipo, na kama halipo basi linakuja, kama halipo linakuja. So muda huu kama sio kweli basi Uncle Shamte inabidi awe makini sana, au Mama Dangote inabidi awe makini sana kumchunga Uncle Shamte. Hivi mwanaume anachungwa kwa wale makongwe jamani. Kuna mwanaume ambaye anaweza kuchungwa kabisa asichepuke kwenye ndoa yake. Just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. So familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, right now imekumbwa na hicho kizaazaa au kashfa hiyo ya mume wake na Bi Sandra Uncle Shamte kuchepuka na vitu kama hivyo. I don't know right now hali ambayo iko nayo Mama Dangote itakuwaje, huenda amejama na hasira na vitu kama hivyo, lakini I know hatuwezi tukazuia hiyo. Issue imeshatokea, imesambaa hata kama sio kweli, lakini imesambaa. Najua inamuathiri Uncle Shamte pamoja na Mama Diamond Platnumz. Unalipi la kusema juu ya hili? As I told you before, drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL 3DD3 Simba Young, OG kabisa, and sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Leo naongea kwa sauti ya upole kabisa cause nina furaha. Yaani nina furaha kuongea na nyinyi. Unajua punde tu napokutana na nyinyi huwa na furaha isiyoelezeka, naweza kusema hivyo. Huwa nafurahi sana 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 tena sana. So just drop your comment. Bana, bye bye. Mimi naomba nisiwe mwongeaji sana, nikuache wewe hapo sasa. Unaambie kile ambacho unahisi ni sahihi kuniambia mimi. Bye bye. Till the next time.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.